Vipaji vya soka bado vinaendelea kuzaliwa Tanzania, lakini kubwa kwamba ikufikie mara baada ya kijana Baraka Sefu Mpanda kwenda Maset Barcelona, sasa hivi imekuwa zamu ya Melito Kanyamara Junior ambaye naye amepata nafasi ya kwenda Maset Barcelona. Ni kijana mwenye umri wa miaka 8, lakini alienda kwa kliniki ya wiki 3 baada ya karejea nchini. Sasa hivi amefanikiwa kupata nafasi ya kwenda jumla kwa ajili ya kujifunza soka na kuendeleza kipaji chake.
Sasa nataka kusikia kutoka kwako, unajisikiaje, lakini pia unatamani kwenda kufanya nini katika soka lako?
Na nataka nijifunze kucheza mpira ili huko navonani kuwa mkubwa, ili niendelee na kipaji, ili nifike mbali, ili niendeleze Tanzania, ili niokoe na familia.
Sawa. Kipindi ambacho tumeenda kufanya clinic, kuna kitu chochote kilikuwa changamoto, kitu chochote kilikuwa kigumu wakati tunafanya clinic?
Kilikuwa sio kigumu, lakini mengine nitakuwa najifunza kila saa ninavyofundisha na makocha.
Tofauti ya kwao kulikokwenda kufanya kliniki na huku ni ipi hasa?
Huku kliniki ni kliniki kule ndo naweza kufanya kliniki na kucheza mpira vizuri.
Sawa.
Ndoto yako kubwa ni ipi hasa?
Kubwa ndoto
Ndoto. Ndoto. Dream.
Unatamani kwa nani?
Nani ambaye ni role model ambaye ukimtazama, umekuwa ukimtazama unatamani kufikia kwenye level zake hapa nyumbani lakini pia na huko Ulaya?
Na huku nataka niwe
Kama mchezaji gani?
Mayele na Sakho.
Kwa nini Mayele na Sakho na vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwao?
Kwanza Mayele mwanzo navoenda taifa nilivyokuwa na miaka 6. Mwanzo alikuwa anacheza na Simba. Mwanzo alikuwa anacheza vibaya. Sasa hivi anacheza vizuri na anaongoza ligi ya Premier League.
Anaongoza kwa magoli.
Ndio.
Kwani ana magoli mangapi?
Bado sijajua, lakini bado nitamuelezea.
Na nini kinakuvutia kwa Sakho?
Sakho yule alikuwa anacheza vizuri. Sasa hivi atakiendeleza kipaji chake ili afike mbele na waongoze tena kwa mara ya pili.
Huyu hapa ni Kanyamara Senior, baba mzazi wa mtoto huyu, akizungumza mara baada ya kufanikiwa kuondoka nchini.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha tena hapa leo kwa ajili ya mwendelezo wa taarifa za kijana wetu Meleto Kanyamara. Kama mnakumbuka ndugu waandishi wa habari, mara ya kwanza alipata mwaliko wa kwenda Madrid, Valencia, lakini baadaye pia akawa ametembelea jiji la Barcelona kwa ajili ya kliniki. Kwa hiyo alienda kule wiki mbili akawa amerudi, tukaendelea kuifuatilia nafasi ili aweze kurudi tena. Kwa hiyo kwa mpaka dakika hii leo tunahitimisha, anaondoka rasmi kwenda kujiunga na Maseti ambayo ipo Barcelona. Ndio.
Labda we kama mzazi sasa, tayari imepatikana hiyo nafasi, nini ambacho unajisikia na unajivunia kupitia kipaji cha mtoto wako na nini ambacho unakitarajia juu yake?
Kweli kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mtoto mwenye kipaji, lakini pia namuombea awe na afya njema ili aweze kwenda kukiendeleza kipaji chake. Kwa hiyo najivunia kuwa na mtoto ambaye ana kipaji, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na namuombea pia ili aweze kukikuza kipaji chake. Pia itakuwa hata faida kwa taifa. Ndio.
Kwenye kliniki nini mliambiwa, ilikuwaje? Watu wanatamani kujua hicho. Mpaka leo amepata nafasi Kanyamara anakwenda sasa kwenda kuwa sehemu ya maisha yake kuwa katika eneo hilo.
Kwenye kliniki majibu yaliyotoka yalitoka majibu mazuri kwamba kile anachofundishwa ndicho anachokifanya uwanjani, na ndio maana hata wao walifurahia tena kumuita ili aweze kwenda kujiendeleza kipaji chake pale.
Yaani mchakato ulikuwaje na ulichukua muda gani?
Mchakato ulikuwa mgumu, sio rahisi.
Ilikuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu ilifikia kipindi hata mimi mwenyewe nikawa sasa naona labda nitafute namna gani nyingine ya kuweza kupambana na hii hali. Umeona eh? Mchakato ulikuwa mgumu, namna ya kuipata nafasi kwamba aende pale akajoin pale maisha yake yawe pale ulikuwa mgumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, Watanzania kwa maombi yao na watu ambao nashirikiana nao, watu wa timu yangu, mzee wangu Baba Baraka Sefu, kiukweli mchango wake ni mkubwa sana sana sana, kwa sababu yeye tayari kijana wake Baraka Sefu yupo Maset tayari pale anashiriki. Kiukweli yeye ndiye aliyenisaidia kwa sehemu kubwa kuniongoza namna ya kuweza kupata nafasi ya pale. Kwa hiyo namshukuru sana Baraka Sefu na Mungu amjalie kwa kweli.
Mbali na mpira tu anakwenda kucheza, shughuli zake za kielimu na nini kwaje?
Hasa hilo la kielimu nalo lilileta changamoto namna ya kuweza kupata shule kule, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo anaenda kucheza mpira ndipo ule uongozi wa pale uliweza kupambana kupata shule ambayo ataenda kuendelea, kwa sababu iko darasa la 3, kwa hiyo ataanzia pale na kwenda juu.
Kiumri tunamuona kweli ni mdogo. Je, anakwenda huko na familia ambayo utakwenda kumuongoza kuishi naye huko ama itakuwaje?
Hakuna familia ambayo itakuwa kule kwa sasa, lakini tayari mipango hiyo ipo. Kwa sababu tayari Baraka Sefu ana watoto watatu kule ambao wako miji tofauti. Sefu Mpanda ana watoto watatu kule, kwa hiyo tayari mipango hiyo ipo. Lakini unajua wenzetu wazungu sio kama sisi, wamenyoka. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuweza kuwasimamia watoto hata kama wazazi hawapo. Kwa hiyo tunaamini hilo, na mlinzi mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote hayo tunaamini kwa Mwenyezi Mungu, hakuna chochote ambacho kitashindikana.
Kwa majina naitwa Seif Mpanda, maarufu Baba Barka au Baba Jabiri Tariki. Kiukweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nichukue nafasi hii ya kipekee kuweza kumshukuru sana baba mzazi wa Melito Kamanyala. Kwa kweli hatua ambayo amefikia ni hatua nzuri, ni hatua kubwa na ni hatua ambayo tunatakiwa au wanatakiwa tumpongeze na tumshukuru kwa hatua hii ambayo amefikia katika kufanya uamuzi wa kumpeleka kijana wetu nchini Hispania kwenye akademi ya Maset mjini Barcelona. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo lazima tumuunge mkono na tumsapoti.
Ongezeko hili la vijana kwenda nje sasa kujifunza soka, lakini pia imekuwa kama hazina hivi kwa taifa, unalizungumzaje?
Kwa kweli ile ongezeko ni zuri na ni hatua kubwa. Kinachotakiwa bado tu mimi naendelea kutoa wito kwa serikali, wadau na wazazi wengine ambao wanaamini ndoto za watoto wao wajaribu kutumia hizi njia. Katika wenzetu walioendelea katika masuala ya mpira, hizi ndio njia ambazo wamekuwa wakizitumia, kwa sababu kama unavyojua mambo ya mpira inahitaji mambo mengi sana. Ulaya ni Ulaya, wana kila kitu katika kuendeleza vipaji vya watoto. Kwa hiyo ni lazima kama taifa, lazima kama wazazi, lazima kama wadau tuwape sapoti hawa watu ambao wanafikia hatua ya kuwapeleka watoto wao kule kwa ajili ya kwenda kujifunza mpira zaidi.